Na mtazamaji, tukiachana na hayo, kikao cha kusikiliza kesi inayomkabili mwanasheria Paul Gicheru katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kimeingia siku ya tatu hii leo, huku maswali yakiibuka kuhusu uadilifu wa shahidi wa pili. Wakili wa Gicheru Michael Karnavas amedai kwamba shahidi aliyefika mahakamani leo atumia Paul Gicheru ujumbe wa arafa akitaka msaada wa kulipa bili ya hospitali ya jamaa wake. Aidha, aliarifu mahakama kwamba shahidi huyo alikuwa na simu kadhaa na laini za simu alizotumia kwa mawasiliano. George Maringa anaarifu.
Siku ya tatu ya kesi inayomkabili wakili Paul Gicheru katika mahakama ya ICC mjini The Hague, wakili wa mshtakiwa akatia doa uadilifu wa shahidi nambari P0800. Upande wa mashtaka ulidai shahidi huyo alimtumia Paul Gicheru ujumbe wa arafa akimuomba pesa za kulipa bili ya hospitali ya jamaa wake na alikuwa na laini kadhaa za simu.
My question is, do you remember how many phones exactly you had or were using and how many SIM cards?
I don't remember.
And would it be fair to say that you don't remember the numbers that you were using?
I don't remember.
At one instance, they didn't trust you. They thought that you could not have possibly have 6 phones. Do you recall that?
I don't.
Okay.
Kulingana na Karnavas, shahidi huyo aliyetoa ushahidi kwenye kesi ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Sang alikiuka amri ya kutozungumza na waliokuwa wanapanga njama ya kutoa hongo kwa mashahidi.
You were, in fact, mixing SIM cards, taking them in and taking them out, and that's why you had been previously warned that that was a dangerous practice for your own security purposes.
That there were different phones with different purposes.
Upande wa mashtaka ukisema kuwa shahidi huyo alidai kwamba simu yake ya rununu haikusajili mazungumzo na waliopanga njama ya kuhonga mashahidi.
That the received call log is empty. I do not know how this may have occurred. Those were your words, right?
Yes, on this date.
Okay.
Fauka ya hayo, Karnavas aliarifu mahakama jinsi shahidi alivyompa mkewe simu aliyokuwa amepewa na wapelelezi wa ICC huku akiwa katika ulinzi wa mahakama na kuagizwa kutozungumza na mashahidi wengine. Lakini shahidi huyo alikiuka amri na kukutana ana kwa ana na shahidi mmoja na kukosa kukutana na wapelelezi na badala yake kudai kwamba alikuwa mgonjwa.
It's a fact that you were at times turning off your phone. Do you recall sending the messages saying, I'm now reachable, but I have a new number?
I don't remember.
Okay.
Gicheru anakabiliwa na madai 8 ya kuhonga mashahidi. George Maringa, KTN News.
Naam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan siku